Shalom, shalom, shalom pa mama, shalom. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Mimi wenu mama aliniona na kuja nyumba zenu kokote kwenye mnapatikana watoto ya Mungu. Ya ba mama na wapenda ba mama. Mungu anawapenda kunizidia. Mimi niko mwanadamu, niko na limit ya kuwapenda, lakini najua kama Mungu anawapenda zaidi yangu. Ya nilikuya leo hapa niko na shauri kidogo juu ya mama. Ya ni shauri tu, ya ni shauri tu kidogo juu yetu si mama. Ya wakati tunaona kitu kenye kya kuleta danger ndani ya maisha yetu, hatuwezi nyamaza kimya. Na ndio maana nilikuya tuchangie mawili ba mama. Nilikuya tuchangie mawili. Ya nawaza sitakawia. Mungu anisaidie, nitakamata tu dakika 15. Ya shauri yangu nilikuwa napenda muone huyu mama. Na sema kwa mama bote benye banaolewa, ba mama bote benye biko na manyumba, ba mama bote benye banaolewa, benye biko banazala batoto, biko na babwana mu manyumba ya karibu, musogeye musikie ni shauri gani yenye mimi naletea ba mama. Ni shauri mfupi tu, unaweza kuiona tu ni ya kawaida, unaizarau, lakini kwangu mimi naona ni ya lazima sana kama utaweza kuisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Amen. Huyu mama mwenye munaona hapa, haleluya. Huyu mama mwenye muko munaona hapa, mwenye niko nabaonesha, nikia kukushauri we mama, wakati unaenda ku maternite, unaenda kuzala, au wakati uko na mimba, wakati unatayarisha layette yote ya mtoto, unatayarisha manguo ya mtoto, unatayarisha kila kitu kia mtoto. Shauri yangu nitakukupatia ni hii kusema, usisahau katika yule layette yote, usisahau kuuza kitanda kia mtoto. Amen. Usisahau kuuza kitanda kia mtoto. Usisahau kuuza kitanda kia mtoto mama. Uza kitanda kia mtoto. Tie kitanda pale, mtoto akuwa nalala pale. Weye na papa munalala kitanda. Kile kitanda kia mtoto unakitia pale karibu yako weye mama. Hapana kukiweka mbali. Weka tu pale karibu ya kitanda. Mtoto nalala kukitanda kyake na wewe unalala kukitanda kyako wewe na papa. Kwa maana kuko danger sana wakati ya kulala usiku, mama na mtoto, mama na papa. Na ndio maana nilikuwa nataka muone huyo mama mwenye mimi nabatilia pale. Muone danger, muone mambo yenye ilifanyika pale kwa ule mama. Mama aliua mtoto wake. Mama aliua mtoto wake ye peke.
Kicked against for a newborn to be sleeping on the same bed with his or her parents. Just watch this video to the end.
Yes, a mother is lying on top of her newborn, and the newborn is trying, struggling, crying, yet mother is deeply asleep. In as much as you want to blame the mother for sleeping so deeply, we all know that postpartum is a lot, is a handful. I got so scared when the baby stopped crying, but we all know that he's just a newborn and he cannot hang on for a long time. And once baby gets suffocated or get tired, we know what the story is. Please, on no account, no matter the situation, should you co-sleep in the same bed with your newborn. No matter how useless you might think a baby cot is, it is actually a lifesaver. Always get them their cot and make sure they sleep on it. Thank you so much for watching, and don't forget to stay with us. I see you in my next
Mama anazala, mtoto angali anazaliwa kama alikuwa ni wa 1 week, alikuwa kama mtoto wa juma moya wala wa juma mbili. Mtoto angali maimai, angali anazaliwa. Ule mama alikuwa na kitanda cha mtoto pale karibu. Nawaza munaona gisi niko nabaonesha pale. Amen. Alikuwa na kitanda karibu cha mtoto, lakini anashindwa kulalisha mtoto pale kwa ile kitanda. Sijue kama ni kumpenda sana, sijue kama alikuwa anamunyonyesha kisha akapitiwa na busingizi. Ni mawili. Pengine mtoto alikuwa analia mkitanda yake, kisha mtoto akalia, mama akamuleta ili aweze kumunyonyesha. Na ile kumunyonyesha mama mwe peke munajua busingizi ya buzazi, mtu akitoka kuzala gisa anakuwaka na mochoko, gisa anakuwaka na misi busingizi. Unajua wakati mwanamke anaenda kuzala wala wakati anakaribia kuzala hapatake busingizi, anakuwaka na kesha bila kulala. Ile wakati anakaribia kuzala, bamama bengi abapatake busingizi. Sijue kwa kila mtu, lakini sie na sie wakati tulikuwa tunazala, ikifika ile wakati ya kuzala kisha mwezi moya, mama halalake tena, anakosaka busingizi. Sasa wakati enyo mama anazala, njo anakuwa anataka récupérer ile busingizi yote, njo nakia kukutana mama saa yote kabusingizi kanambeba, saa yote analala, iko ananyonyesha mtoto naye analala. Unaona ile inakuwa ni mchoko ya uzazi. Anasikia mwili sasa inapumzika, anasikia mwili sasa inakuwa fasi moya. Sasa kusema mama aende tena ajikusanya, mama akuwe tena gisa alikuwa, njo kale kabusingizi kamuchoko kanakuwa kanamuleta. Pengine mama alikamata mtoto kwa kitanda, kwa maana mi naona mama ule iko na kitanda pale, hicho kitanda alikuwa nakyo pale, na mi naona kama alikuwa anamulalisha kwa kitanda yake, lakini inawezekana alimutosha juu ya kumunyonyesha akamutia pale, kisha kale kabusingizi kabuzazi kakamupeleka. Wakati mama kabusingizi kalimupeleka, mama lilalia mtoto. Oh Yesu wangu, mama lilalia mtoto wakati iko na busingizi, busingizi bulimukamata kwa buzito. Sasa mi najiuliza kama likamata mtoto amunyonyeshe, ile ile saa alipata busingizi mpaka wa kujisahabu. Kwa maana kale kabusingizi kakunyonyesha mtoto ni kabusingizi kikana kuyaka sa vile kahewa, unakuna shituka shituka, hautalala kama hauko mzazi, hautalala sa mwenye hauna mtoto, unakuwa kukuna kanakuya kale kabusingizi tena unashituka, kanakuya kale kabusingizi sa vile kahewa, unasikia kabusingizi kanakubeba tena, lakini unashituka, haiko busingizi ya deep. Sasa huyu mama yeye alikuwa nalala kabisa, kwa maana inaonekana pale mtoto hakukuwa mu mikono yake, mtoto alikuwa kukitanda, mama naye kalala karibu ya mtoto na naacha kitanda yake pale. Ule mama wakati ile busingizi ilimupitia, na waza muko munaona pale mwepeke, wakati busingizi ilimupitia ule mama alilalia mtoto. Bandugu, yo Yesu wangu we, ule mama alilalia ule mtoto. Kumulalia ule mtoto, mtoto analalamika, na waza muko munaona mwe peke pale, mtoto analalamika, mama ni usingizi wa modele gani mpaka unasikia unalalia mtoto, mtoto iko analia, lakini mama analala tu, hasikia hata mtoto kujigeuza, kwa maana kukata roho ya mtoto haiwezi kuwa virahisi. Najua ule mtoto alijitikisa sana kusema ule mtoto akate roho. Ule mama alilalia mtoto wake, ule mtoto akakufa juu ya kutia mtoto karibu yako mama. Kwa maana siye ba mama bengi anaweza uza ile kitanda anaitia pale, Lakini hata tia mule mtoto pale kwa kitanda. Kitanda kinakuwa kia mapambo, kitanda kinakuwa kia maprestige. Anakamata kitanda anakitia tu pale, lakini mtoto hatalala kwa ile kitanda. Juu ya kupenda mtoto sana, anaona hawezi lala mbali na mtoto. Lakini mama, kulala mbali na mtoto, kulala na mtoto karibu sana na ungali muzazi, kuko danger. Wewe peke unaona gisi huyu mama anaua mtoto wake. Ni hatari sana ba mama, tuwe makini sana. Kuko ungine papa mwenye mimi nayua. Mwenye mimi nayua banduku, bibi yake anazala. Après 2 semaines, ule baba alikuwa wakunywa mapombe. Ule baba alikuwa mkunywa mapombe. Anatoka kwenye anatoka kunywa pombe. Mama alikuwa ngali mzazi wa 2 semaines. Mama anatia mtoto kukiti. Kale kabusingizi kabebe ashampatia liziba na nyonya, anaona hata mtia mtoto kuchumba ni mbali, ngwani mulalisha hapa kukiti na niko nafanya bomakazi hapa kumafiga. Wakati papa alikuwa anaingia alishakunya pombe na mulango iko wazi, mnajua hizi milango za kule kwetu hazifungi wake. Papa alikuya kufika na kuingia munyumba, mama iko kumafiga, hakuyua na kisha kia anakunya mapombe yake, alifika anaikalia mtoto. Na ule papa alikuwa ni mtu munene, hakukuwa mwembamba. Ule papa alifika na finya ule mtoto mwa ile kiti ya diva na bulevi ya yo chochote, mtoto alipumua mule, mtoto alipumua, mtoto alikufa. Tulikia kuambiliwa usubuhi, tunakia kupigiwa masimu, mnayua kwa fulani kuko kilio. Kilio kia nani? Ule mtoto mwenye balizala alikufa. Bakafichika masiri duniani, hakuna siri, ikajulikana gisi baba aliua mtoto kwa kumuikalia. Bakafichika siri, kwa maana ingelikuwa shida sana, angelifungwa. Lakini baliona bafichike hiyo siri vile, mtoto wa juma 2 bila kugonjwa bila nini, ule mtoto akakufa, bakamzika. Danger ya kulalisha batoto kubiti, kuko danger sana ba mama. Ungali na bebe wako kuko mumabitanda wa kidogo mwenye unaweza kitanda kya kuchumba, na pale kusalo unaweza kuwa na kale ka kitanda kamwepesi kenye banabuzishaka bunakuwa wa mingi, unatia mtoto wako pale. Unaweza kuwa hata huko mumafiga huko unapiga hapa na mtoto unamutia pale, hata mu nani unamutia tu distance na wewe kidogo, huko unapiga na huko unachungulia mtoto wako, unapiga na huko unachungulia mtoto wako, kuliko kumwacha kukiti huku kusalo, wewe unaenda kupiga kumafiga, hautajua venye mtoto anaendelea kule. Ni mzuri kuuza kale ka kitanda kamwepesi, unakuna tia yako mtoto kapuspusi, huko unapiga na huko unaangalia kwa mtoto wako. Ule mtoto alikufa. Ule mtoto alikufa, watoto ya Mungu. Ni hatari sana, iko danger sana. Danger ingine ya tatu, nilishasema ya kwanza ya kulala na mtoto, ya pili ya kutia mtoto kusalo, ya tatu sasa, mama kama uko na papa, hapana tia mtoto katikati ya wewe na papa. Hapana kukamata mtoto wa kuzaliwa, papa nalala hapa juu munapenda mtoto wenu sana, munamukamata munamutia katikati, mama huku baba huku. Ni mubaya sana, ni mubaya sana. Munaweza kulalia mtoto mwe wote wawili, munaua ule mtoto. Na hata kama hamutamulalia, ni marufuku sana mama kunalala na mtoto namutia katikati weye na papa. Ile inaleta matengano, inaleta separation. Deja inakuwa separation. Kwa maana weye mama, papa hata kusogelea tena, papa anakuwa sa metre na weye. Papa kishakuwa sa metre na weye, mtoto wako ndio anakuwa katikati. Kwa maana si ba mama tunapendaka batoto sana. Tulishapenda batoto sana kuzidia babwana yetu. Mapendo yote ilishakatoka kuwa bwana inahamia kwa batoto. Tunaanza kapenda ukishazala mama, upendo wote unakuwa kwa baba, kwa mtoto. Lakini ile wakati hauyazala wewe na papa muko pamoja hivi. Mtoto akishakuwa separation inakuwa mtoto anakuwa katikati. Ba mama tuache tabia ya kulalisha batoto katikati yako weye na papa. Ile inaleta matengano, ile inaleta mambo mengi mengi katika ndoa. Na mara mingi sana bapapa banajua kucomplain juu ya hiyo kitu. Ni mubaya sana kulalisha mtoto katikati yako weye na papa. Ni mubaya sana, bapapa banapendaka basikie kifukutu ya bamama. Sasa weye unakamata unatia mtoto katikati, unataka ule baba afanye nini? Unataka ule baba afanye nini? Anafika na kuacha wewe na mtoto wako huko, kisha sema hiyo mapenzi inapunguka. Au nipendake tena gisi nilikuwa unanipenda, au nipendake tena, affection hakuna tena, amusogeleane tena, inakuwa ni saa metre. Mapendo yote ilishakaenda kwa mtoto.
Hicho ni kitu kia tatu nilikuwa nataka kushauria tu mama, sina maneno mengi ya kusema. Nilikuwa nataka kushauria ba mama, ni danger sana, ni danger sana mama, wewe mwenyewe uko na mimba, wende uza kitanda kya kuchumba karibu na mtoto, na uze kingine kitanda kya kidogo kya kutia pale huku nafanya kazi munyumba na uko na mtoto wako pale. Mwe peke muangalie danger enye iko pale. Batoto ya Mungu, shetani ni mwivu. Mungu alipenda leo imashauri mama uweze kuisikiliza. Na Mungu akubariki. Ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mama wenu aliniona, nileta tu kidogo, nilisema nitafanya tu dakika 15. Mie si oblige mtu afanye hicho kitu, lakini ni shauri tu ya mama. Mama analetea watoto yake mashauri ili muweze kusikia. Mama, musifanye mioyo yenu kuwa migumu, muko munasikiliza mashauri. Neno la Mungu linasema yeyote anayekatala kusikia shauri sio mtoto wa halali, ni mtoto wa haramu. Mtoto wa halali anasikia shauri, anasema ndiyo mama, tunasikia, Mungu atusaidie tufanye vile, na naifanyia kazi, sio kuipuuzia. Huyo ni mtoto wa halali, huyo ni mtoto wa Mungu. Amena. Lakini mwenye apendi kusikia mashauri, apendi kusikia maonyo, inakuwaka danger sana kwake. Amena. Mungu awabariki sana, ninawapenda wamama wote, ninajua mtafanya hivyo. Mungu awabariki sana. Amena, amena. Bye bye. Shalom, shalom. Nawatakia amani usiku wa leo. Msilalishe tena watoto katikati wewe na papa. Mama kuwa karibu na papa, tia mtoto pale pembeni kukitanda yake. Huko nakia kukutana ba mama na mtoto wa miaka 2 analala naye kuchumba. Mtoto wa miaka 3 analala naye kuchumba. Na kuchumba gani anamutia kukitanda? Hiyo haiko tabia ya mzuri ba mama. Mutoshe batoto kuma chambre. Ile chambre ile ni ya papa na mama tu. Batoto ine kuchumba mwo bote na batoto. Ni upendo gani nye mweye muko nayo ya kupenda batoto paka mwale niveau? Uko nalala mtoto wa miaka 4 kuchumba mama, kweli kabisa. Mtoto wa miaka 4 ile yote usiwaze wewe unafurahi gisi unamulalisha pale, me baba yake apendi. Maanake baba yake anayua juu ya nini apendi ule mtoto alale pale. Mnakosesha bapapa amani. Bapapa abapate amani. Amani, amen. Batoto bapapa abapate amani juu ya ba mama. Ya juu ya bale batoto wenye muko munakia kulalisha mule. Bapapa abapendi vile. Lakini ba mama tuko tunafanya hicho kitu hakiko kia mzuri katika ndoa. Tulinde ndoa zetu, tuzichunge, tuangalie wapi. Afadhali ndoa zikuwe za kukua kisi zitakuwa, lakini sikuwe sinyo tukue chanzo ya kubomoa ndoa zetu. Amena. Kamata watoto yako, hapana lala na watoto kuchumba. Mtoto wa miaka 2 alishajua kila kitu. Mtoto wa mwaka 1 alishajua kila kitu. Batoto wa mwaka 1, batoto wa mai generation banakuwa batoto wa hatari sana.
Kicked against for a newborn to be sleeping on the same bed with his or her parents.
Biko banaona mabitu kuma katuni yenye muko unabapatia makatuni ma iPad, biko banaona mambo mengi sana.
Just watch this video to the end.
Sasa unawaza mtoto analala, kumbe mtoto iko macho, iko anaangalia, anaona kila kitu. Kesho saa mtoto anakuwa anaambia wenzake hivi, anafanya hivi.
Yes, a mother is lying on top of her newborn, and the newborn is trying, struggling, crying, yet mother is deeply asleep.
Oh, mtoto alitosha tabia wapi mubaya? Alitosha kwa papa na mama. Sasa mama, tenga watoto yako.
In as much as you want to blame the mother for sleeping so deeply, we all know that postpartum is a lot, is a handful.
Hapana kukosesha papa amani. Unakamata watoto wote unabatia kuchumba juu hautaki kitu fulani.
I got so scared when the baby stopped crying, but we all know that he's just a newborn and he cannot hang on for a long time.
Ngoja nilalisha watoto kuchumba nimkomeshe. No, haiko mzuri.
And once baby gets suffocated or get tired, we know what the story is.
Tutenge watoto. Kama uko na bebe, hapana kutia bebe kukitanda yako.
Please, on no account, no matter the situation, should you co-sleep in the same bed with your newborn.
Tia mtoto kukitanda yake. Muone hii video yenye mimi nabatilia pale, mwe peke muone gisi mama aliua mtoto wake.
No matter how useless you might think a baby cot is, it is actually a lifesaver.
Shalom, shalom, na wapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Always get them their cot and make sure they sleep on it.
Ni mama Aliniona.
Thank you so much for watching, and don't forget to stay with us.
Bye, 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 bye.
I see my next one. Kicked against for a newborn to be sleeping on the same bed with his or her parents. Just watch this video to the end. Yes, a mother is lying on top of her newborn, and the newborn is trying, struggling, crying, yet mother is deeply asleep. In as much as you want to blame the mother for sleeping so deeply, we all know that postpartum is a lot, is a handful. I got so scared when the baby stopped crying, but we all know that he's just a newborn and he cannot hang on for a long time. And once baby gets suffocated or get tired, we know what the story is. Please, on no account, no matter the situation, should you co-sleep in the same bed with your newborn. No matter how useless you might think a baby cot is, it is actually a lifesaver. Always get them their cot and make sure they sleep on it. Thank you so much for watching, and don't forget to stay with us. I see my next one. Kicked against for a newborn to be sleeping on the same bed with his or her parents. Just watch this video to the end.
Yes, a mother is lying on top of her newborn, and the newborn is trying, struggling, crying, yet mother is deeply asleep. In as much as you want to blame the mother for sleeping so deeply, we all know that postpartum is a lot, is a handful. I got so scared when the baby stopped crying, but we all know that he's just a newborn and he cannot hang on for a long time. And once baby gets suffocated or get tired, we know what the story is. Please, on no account, no matter the situation, should you co-sleep in the same bed with your newborn. No matter how useless you might think a baby cot is, it is actually a lifesaver. Always get them their cot and make sure they sleep on it. Thank you so much for watching, and don't forget to stay with us. I see my next one. Kicked against for a newborn to be sleeping on the same bed with his or her parents. Just watch this video to the end. Yes, a mother is lying on top of her newborn, and the newborn is trying, struggling, crying, yet mother is deeply asleep. In as much as you want to blame the mother for sleeping so deeply, we all know that postpartum is a lot, is a handful. I got so scared when the baby stopped crying, but we all know that he's just a newborn and he cannot hang on for a long time. And once baby gets suffocated or get tired, we know what the story is. Please, on no account, no matter the situation, should you co-sleep in the same bed with your newborn. No matter how useless you might think a baby cot is, it is actually a lifesaver. Always get them their cot and make sure they sleep on it. Thank you so much for watching, and don't forget to stay with us. I see my next one. Kicked against for a newborn to be sleeping on the same bed with his or her parents. Just watch this video to the end. Yes, a mother is lying on top of her newborn, and the newborn is trying, struggling, crying, yet mother is deeply asleep. In as much as you want to blame the mother for sleeping so deeply, we all know that postpartum is a lot, is a handful. I got so scared when the baby stopped crying, but we all know that he's just a newborn and he cannot hang on for a long time. And once baby gets suffocated or get tired, we know what the story is. Please, on no account, no matter the situation, should you co-sleep in the same bed with your newborn. No matter how useless you might think a baby cot is, it is actually a lifesaver. Always get them their cot and make sure they sleep on it. Thank you so much for watching, and don't forget to stay with us. I see my next one.